Anasema ana furaha kwa kila kitu.
Naam.
Timu, wachezaji wazuri, lakini pia kikosi kipana, manake benchi lake la ufundi zuri kabisa, anapata kila kitu kwenye kuandaa timu.
Nzuri.
Yani yeye ana furaha na kila kitu. Kwa hiyo deni
Performance.
kwake. Yani watu wangoje kwake matokeo yatakuwaje. Lakini kwenye kila kitu anasema kiko sawa sawa. Na nimefurahi zaidi anaposema kikosi kipana
Yeah. Kipana na quality ya hali ya juu kwa wote.
kwa wachezaji wote.
Yes, na benchi lake pia anajiamini.
Ndio.
Japo kwenye hili anawezekana ameenda haraka kwa sababu vice versa ikija kukosa matokeo, ikitokea amekosa matokeo, utetezi utakuwa mdogo kwa sababu amejilimit kwamba mimi nimefanikiwa, nimejitosheleza, nimepewa kila kitu.
Mdogo kwake. Nimepewa kila kitu.
Sasa sijui kuna muda huo kunahitaji kuhifadhi maneno, timu ika display uwanjani kwa hiyo performance. Hivi vitu viwe vya kwetu sisi kusema tunaona quality katika eneo hili, kwenye eneo hili anayetoka kama anaye aliyoanza kwa performance, tunaona mfumo mzuri kutoka kwenye bench la ufundi kucontrol tempo za wachezaji, kubadilisha tunasema mbinu mbalimbali kadri ya game moja inavyoenda. Tungeenda kwenye kuhitimisha sisi watu wa nje.
Lakini kama nimemuelewa hapo Tiga, na mwishoni akasema yote hayo lakini inategemea na mapokeo sasa.
Naam. Naam.
Namna tunavyofundishana kutoka siku moja, wiki, mwezi mpaka tunapoingia kwenye mashindano na kila kitu. Kwa hiyo kuna sehemu pia anaweka angalizo. Naweza nikawa na ubora wa kila kitu. Lakini je, sasa pale kwenye kufundishana pale.
Sasa bado hapo unakataa tena, unamkana yule mchezaji ambao umesema ana quality hali ya juu, kwa sababu mchezaji mwenye quality hali ya juu na uwezo wa kupokea na kutafsiri na kufanyia kazi unakuwa mkubwa. Alichotaka kusema au ambacho walimu wengi wangeweza kusema kwenye eneo hilo, mwisho wa siku tunaachia Mwenyezi Mungu, kwa maana bahati sasa ya matokeo au bahati ya ubingwa.
Ndio.
Yaani mimi kiufundi nimeshatimia, si ndivyo? Naachia eneo la kitu ambacho hakionekani. Na ndio maana kuna mechi inaweza kuamliwa na bahati na maajabu ya mchezo. Nyinyi mna timu bora, timu A na timu ina wachezaji bora, ni bora ilivyoandaliwa.
Ndio.
Timu B ambao wanakutana nao katika finali iko weak sana. Mtaishia kugongesha miamba, alafu mwisho wa siku ubingwa ukaenda kule labda kwa penalty shootout na nini. Tutasema kwamba pamoja na mambo ya kiufundi kukamilika, bahati haikuwa kwetu. Sasa labda hapa ungeweza kuachia engo hiyo, lakini kama ukirudi tena ukasema labda watekelezaji, kwa asilimia kubwa kikosi chake ni kile ambacho walikuwepo msimu uliojana, msimu wa jana. Wametekeleza execution yao kwenye msimu mwaka jana, mwaka juzi, au akina Jigi ndo wale wale. Sasa akina Jigi saizi wakija kuonekana labda wa perform au wewe yani timu imeporomoka katika performance, utaguswa bench, mwalimu ndo utakayeguswa. Ndio maana hata katika kauli yake ya kwanza nilidhani angeweka kahifadhi kidogo, lakini unaporudi huku kwamba bwana nimeshafanya vitu vyote vya kiufundi, sijui watekelezaji wataenda kutekeleza vipi, nyuma wana historia ya wenzie kutekeleza kwa walimu wengine, na huyu cha kwanza atakuwa anadaiwa ku retain ubingwa kwa sababu bado uko upande wao.
Ndio. Ndio.
Ni tofauti na kocha wa upande labda wa wapinzani wao Simba Sports, atakuwa jukumu lake la kwanza kuchukua ubingwa kutoka kwa wapinzani kuuleta hapa.
Ndio.
Yeye jukumu lake mama la kwanza itakuwa ni ku retain, kuubakiza katika viunga vya Jangwani ubingwa huu. Sasa mara nyingi baada ya kutengeneza timu yako iko vizuri, umeshawaamini wachezaji wako, pale unaacha majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi wachezaji wangu wataenda watacheza kwa ufundi mkubwa, kwa ufasaha mkubwa, bahati au matokeo ya ujumla, hili namwachia Mwenyezi Mungu.